Jana usiku mwanamuziki Diamond alikwenda live kupitia ukurasa wake wa Instagram na alikuwa akizungumza na mashabiki na kucheti nao vitu mbalimbali, alikuwa akiwajibu. Kuna mwanamke alipata nafasi ya kwenda live video call na Diamond kupitia kwenye hiyo live na walizungumza vitu vingi, na moja kati ya vitu ambavyo alimuuliza Diamond kuhusiana na mahusiano yake na Tanasha. Na Diamond alikataa kuzungumzia mahusiano yake na Tanasha kwa sasa hivi, na akasema kwamba ni jambo la kifamilia sana. So hii ina to prove kwamba Diamond na Tanasha hawapo tena pamoja. Lakini pia alikwenda mbali na kumuuliza tena rumors ambazo zinazungumziwa sasa hivi katika social media kwamba meneja wake Sallam ana ugonjwa wa corona, na hilo pia hakutaka kulijibu na kuliweka wazi, na akasema kwamba hayo ni mambo ya uongozi zaidi, na kama kuna tatizo lolote litatokea basi watafahamisha, ila pia akasisitiza kwamba yeye yuko salama, hana corona, na ameomba watu wengine wachukue tahadhari juu ya corona. Diamond ameulizwa mambo mengi kuhusiana na mahusiano, lakini amekana kabisa kujibu masuala yote kuhusiana yeye pamoja na Tanasha.
Nguru simtie chumvi, simtoe chumvi, ndio radha yake.
So where's Tanasha?
That's too private. That's too private. That's a family thing. Hayo mambo ya familia kidogo. Na Sami.
Naongeleaje hizi rumors ambazo zinaendelea kuhusu meneja wako kuwa na corona?
Hayo mambo ya kwenye management hayo ndio yanazungumza mambo ya ofisi hayo.
Okay.
Mambo ya ofisi. Mtandaoni kuna vitu vingi, kuna mambo mengi. Lakini sio ofisi, but hapa nikae tuzungumze na mafans wangu.
Okay.
Tuna enjoy.
Tuna enjoy, watu tuna enjoy.
Tuna enjoy. Na zote unayo kwenye press conference.
Sasa kila mwingine anasema pia na mimi nipo huko huko.
Okay, so what's good?
Tuko kwa vizuri, Mwenyezi Mungu anasaidia, lakini pia niwaombe kuombe na wewe pia na kote mtaani hapo, muhakikishe kwamba mnakaa salama na corona is real, na
Na nyie pia, you take care.
ukitumia usalama wako vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, japo tuko tuna karantini zetu za self defense na nini, lakini wote lazima tuwe makini kama agizo lilivyotoka Mheshimiwa Rais,
Yeah.
kuangalia dalili zote, kuwa makini, tukikohoa tudabu kidogo.